Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Sawa, ni mmoja kati ya watu ambao wamewahi kufanya kazi na Alikiba na walikuwa pia marafiki, nadhani mpaka leo ni Dully Sykes. Mambo vipi brother?
Salama.
Pole sana na msiba.
Asante, shukrani.
Umeona umechelewa kidogo, lakini at least umetokeza.
Hapana, mimi nilikuwa nimewahi, nilikuwa ndo nimekaa na usubiri msiba huku ndani.
Okay. Wewe ulikuwa huku.
Nilikuwa huku.
Sawa. Alikiba ni rafiki yako sana. Pengine kwa nafasi moja ama nyingine uliwahi pia kukutana na yule mzee na kupata hata nafasi ya kujadiliana mawili matatu. Alikuwa ni mtu wa aina gani?
Mzee Saleh alikuwa ni mtu mkimya sana. Nakumbuka hivi, alikuwa mkimya, si mwongeaji.
Kusikiliza sana.
Mtu wa kusikiliza sana, si mtu wa kuongea, kwa sababu hata nikiwa nikifika ninamsalimia naongeaga sana na mama yake. Yeah, kuliko.
Moment gani unaikumbuka sana ambayo pengine itakaa sana kichwani na hata ulivyosikia kwamba amefariki ilikuja kwamba da, hii moment ni moment nakumbuka sana?
Mara nyingi mimi mzee Saleh nikiwa nikifika namuona tu namsalimia hivi na ananipokea tu vizuri. Basi tukishatoka hapo basi nilikuwa naendelea na mambo mengine pale.
Taarifa za msiba zilikukutia wapi?
Taarifa za msiba kwa kweli zimenipata mchana. Sababu nilikuwa nimelala sana. Kwa hiyo jioni hii nimepata, nikampigia rafiki yangu anaitwa Karim. Karim ndo kaniambia kwamba wanazika hapa Kisutu na mimi nikaja Kisutu hapa.
Kwa upande wako wewe una wazazi wote wawili, mmoja alipotea.
Babangu alifariki na ndio maana chanzo cha mimi kufika hapa msibani, kwa sababu Alikiba alikuja kwenye msiba wa mzee wangu na akazika. Na sio kama eti kwa sababu yeye alifika akazika nisiwezi kumzikia msanii mwingine kama hajawahi kuzika. Hapana. Mimi na huwa ninazika. Lakini kitu ambacho pia kimenisukuma zaidi ni kwa sababu yule kijana alikujaga akanisikia babangu.
Umefika hapa, umemzika mzee, umejifunza nini kwenye safari ya mwisho wa mzee?
Nimejifunza kama kuna kifo. Siku zote mtu anapokufa lazima ujifunze kama siku moja na wewe utakufa. Basi ndio hivyo, nimejifunza namna hiyo. Hamna nilichojifunza zaidi ya kusema kwamba siku moja kila mtu atakufa.
Alikiba, Abdu Kiba, Zabibu Kiba na wote ambao wameguswa na msiba huu, una nini cha kuambia?
Wamuombe Mungu tu. Wamuombe Mungu, Mungu ampokee, apunguziwe adhabu ya kaburi. Hilo tu, hakuna lingine la kuwaambia. Dua nyingi, unapofika muda watembelee makaburini, wafagie, wamuombee dua, ndio hicho tu, wamwekee ubani kwa sisi Waislamu. Tunatakiwa tufanye hivyo. Basi hilo tu.
Asante sana kwa muda wako.
Shukran.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.